Acha tumkaribishe tena mhubiri wetu wa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reka ndabaramutse mwese, mwiriwe mwiriwe.
Ninawasalimu tena.
Kumenga muvuga nk'abashonje.
Sasa mbona msemi mna njaa?
Twaje kurya ijambo ry'Imana
Tumekuja kula chakula cha Bwana.
kandi twaje tunezerewe,
Tena tumekuja kwa furaha.
naco gituma dukwiriye kuryoherwa.
Ndio sababu tunastahili tena kuwa wenye furaha.
Hama ntaratangura ijambo ry'Imana,
Kabla niingie kwenye neno la Mungu,
reka ndirimbe kandi turirimbe aka gace ibice bibiri,
ningetamani tuimbe wimbo huu hata kwa kuple mbili tu,
hama ndaza kubandanya n'ijambo ry'Imana.
na baadaye tutaendelea na neno la Mungu.
Ni namba y'igiswahili 158,
Wokovu ya Kiswahili 158.
ibice bibiri gusa.
Tutaimba kuple mbili tu.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia daima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Ijambo ry'Imana tugira dutangure k'uyu munsi
Neno la Mungu ambalo tunataka kulisemezana siku ya leo
ni ijambo ryo kubona Imana,
ni neno la kumuona Mungu.
ni ijambo ritwugururira inzira yo kuja mu ijuru,
Ni neno ambalo linatufungulia njia ya kwenda mbinguni.
kuko iri jambo niryo rituma twitunganya,
Ni kwa ajili ya neno ndiyo sababu tunajitengeneza.
iri jambo niryo rituma tugororoka mu kuri.
Ni hilo linasababisha tuwe waaminifu kweli.
Ariko naho turyumva nk'ishengero ryose,
Hata kama tunaweza kulisikia kama kanisa lote nzima,
siko twese turigumya mu mitima yacu.
sivyo ilivyo, sote tunaliweka ndani ya mioyo yetu.
Hari abo baryumva rigaca mu gutwi rigaserukira mu kundi.
Kuna wale wanalisikia linaingia sikio na linatoka kwenye sikio lingine.
Arico gituma abakozi b'Imana bama bari ibihe byose
Ndio sababu watumishi wa Mungu wanakuwepo siku zote
kugira ngo babibutse iryo jambo no gutunganya ubugingo bwabo.
ili waweze kuwakumbusha neno hilo na kutengeneza maisha.
None ndabeshe shengero ry'Imana,
Kwa hiyo nadanganya kanisa la Mungu.
mbega twese turabera imbere z'Imana?
Je, sote tu watakatifu mbele za Mungu?
Ntitwama twumva ijambo ry'Imana iminsi yose,
Je, hatubaki tunasikia neno la Mungu siku zote?
ariko tuguma turi harya nyene, benshi ntiduhinduka.
Lakini tunabaki pale pale, walio wengi hawabadiliki.
Ariko ijambo ry'Imana ry'uyu munsi
Lakini neno la Mungu ya siku ya leo
riza kutubwira ku vyerekeye umukristo
linakuja kutukumbusha kuhusu Mkristo kwa tabia zake, kwa tabia zake.
mu ngeso ziwe, mu ngeso ziwe, kuko umukristo wese mubonera mu byo avuga,
Kwa maana kila Mkristo unamtambua kwa misemo yake.
umukristo wese mubonera mu byo akora.
Mkristo unamtambua kwa matendo yake.
Uratubona twese turi ngaha,
Sote tunaweza kuwa hapa
ariko ukabona ko ari umukristo w'ukuri,
na ukaona kweli ni Mkristo kweli kweli,
ariko amajambo yiwe amuvamwo akaba ateye ubwoba.
lakini maneno yanayotoka ndani ya kinywa chake yanatia oga,
Nk'uko umukozi w'Imana abivuze
kama vile mtumishi wa Mungu anatoka kusema.
ati tugurure amaso tubone ibihaye biba, kugira ngo tumenye ibyo dusengera n'ibyo tudasengera.
Tufungue macho tuone yale ambayo yako yanatendeka, ili tujue yale tunaweza kuombea na yale ambayo hatuwezi kuombea.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu apewe sifa.
No munsi sinza kubarambira, murabizi ibihe byose sinama nteba,
Leo sitawachosha, na mnajua siku zote mimi sikawii, na leo ndivyo ilivyo.
n'ino munsi niko biza kuba.
Nyuma kidogo,
Iri jambo ry'Imana duheje kuririmba ngaha
neno ili la Mungu tunatoka kuimba saa hii.
ni ijambo ryiza cyane ry'amarindemesha.
Ni neno nzuri sana ambalo linabaki likinifariji.
No munsi twaje kumva ijambo ry'Imana,
Leo tumekuja kusikia neno la Mungu.
ari ryo jambo riduha inzira y'ukuri yo kuja mu ijuru.
Ni neno la Mungu linatuonyesha njia ya kwenda mbinguni.
None si byo shengero ry'Imana?
Si hivyo kanisa la Mungu?
Nico gituma dukoraniye ngaha k'uyu munsi.
Ndiyo sababu tunakusanyika hapa siku ya leo.
Ndazi dufise imiryango ifise ibibazo bitandukanye.
Ninajua kila familia ina shida tofauti.
Aha muri twebwe hari imiryango itumvikana,
Kuna familia ambazo hazielewani.
hariho abana batumvikana n'abavyeyi,
Kuna wale watoto ambao hawaelewani na wazazi.
hariho abagabo batumvikana n'abagore babo.
Kuna wababa hawaelewani na wake zao.
Ibi byinshi by'amageragezwa ari aha ku isi ni byinshi.
Ni mengi ya majaribu hapa duniani.
Na nicyo gituma dukwiye kugura amaso
Ndio sababu tunahitajika tufungue macho,
nk'uko umukozi w'Imana yabivuze,
kama vile mtumishi wa Mungu ametoka kuyasema,
kugira ngo duhangane n'ayo madayimoni aduta muri ibyo bibazo.
ili tuweze kupambana na hayo mapepo ambayo yanatufunga macho.
Ibibazo dufise ni byinshi cyane.
Shida ambazo tuko nazo ni nyingi sana.
Iyo tuje mu bikorwa nuko nyene n'ingorane,
Hata kama tunaenda kwenye huduma kunakuwa na shida hivyo hivyo,
ariko Kristo yama ari kumwe natwe,
lakini Bwana yu pamoja nasi,
aturinda mu bikorwa byose dukora.
anatulinda katika huduma zote.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu wetu apewe sifa.
Nagomba kubabaza ikibazo kimwe.
Ninataka ni waswali.
Mbega Yesu niwe Uhoraho?
Je, Yesu ndiye Mungu?
Ni bangahe bavuga Yesu ko ari w'Imana, ko ariyo Mana?
Wale wanasema Yesu ni Mungu, basi tieni vidole juu.
Ndabona bose ntibabyemera.
Nimeona sote hatukukubali hiyo. Kuna wale wamekubali na wengine hawakubali.
Ariko jewe uko mvuga nshigikiye abo bemeye.
Lakini mimi binafsi ninakubaliana na wale ambao wamekubali.
Yesu niwe Mana, niwe Uhoraho.
Yesu ndiye Mungu.
Hama reka tubandanye dusoma
Tusome neno la Mungu.
umutwe w'ijambo agakiza kabonekera mu ngeso z'umuntu.
Mada yetu ya siku ya leo, wokovu inaonekana kwa tabia za mtu.
Abifilipi 2
Wafilipi 2,
duhere ku murongo wa 10. Ku murongo wa 10
Wafilipi 2 mstari wake wa 10.
turabandanya kuri 12.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Amen.
Amen. W'ikirundi asome.
Amen.
Kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ay'ivyo mw'ijuru n'ay'ivyo mw'isi n'ay'ivy'ikuzimu, kandi indimi zose zize zature yuko Yesu Kristo ari Nuko rero abo nkunda, nk'uko mwamye muganduka, abe ariko mushitsa agakiza kanyu mutinya muhinda agashitsi. Yamara si ibyo gusa, ariko n'ubu jewe naho ntariyo, nimurushirize. Amen.
Amen. Imana ibahezagire cyane abasomyi.
Mungu awabariki wasomaji.
Murumva ko Imana ihambaye.
Mnasikia Mungu ni wa ajabu.
Imana kila kintu cyose gikwiriye kuyifukamira.
Kwa Mungu kila kitu kinapiga magoti.
Ati ibiri ngaha ku isi,
Yote yaliyo duniani, yaliyo mbinguni,
ibiri mu ijuru, ndetse n'ibiri hasi y'isi,
hata yale ambayo yako chini ya nchi,
byose bifukamira Uhoraho,
vyote vipige magoti mbele za Bwana, Vimpe Bwana utukufu.
bihesha Imana icubahiro. Amen.
Amen.
Twese dukwiriye gufukamira Imana,
Sote tunastahili kumpigia Bwana magoti, kwa maana yeye ni zaidi ya yote,
kuko ari Imana isumba byose, kuko ari Imana iduha ubugingo, kuko ari Imana yaremye iyi si irema n'ibirimo byose.
kwa maana ni yeye atupaye uzima, kwa maana ni yeye aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Nacyo gituma byose bikwiriye kuyifukamira.
Ndio sababu vyote vinahitajika kupiga magoti.
Ni Imana ihambaye, ni Imana iduha ubugingo, ni Imana iduha ijuru.
Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu aletaye uzima, ni Mungu atupaye mbingu.
Twame tuyifukamira.
Tubaki tukipiga magoti kwake.
Mbega nawe urayifukamira?
Je, na wewe unapiga magoti kwa Bwana ama unampiga magoti ukijisifu,
Wama wayifukamiye uyishimira muri ibyo byose yaguhaye, muri ibyo byose yakugiriye?
ukimsifu katika yale yote amekupa, katika yote amekutendea?
Mbega warayifukamiye?
Je, ulimpigia magoti?
Ijambo ry'Imana riravuga ngo tuyifukamire duhe icubahiro.
Neno la Mungu linasema eti tumpigie magoti, tumpe utukufu.
Ibirimo byose ngaha ku isi bifukamire,
Yote yaliyo duniani yampe utukufu,
kuko ariyo yabiremye byose, kuko ariyo iri hejuru ya byose.
kwa maana ni yeye muumbaji, kwa maana ni yeye aliye juu ya yote.
N'indimi zose zize zature yuko Yesu ari Kristo Uhoraho.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Indimi zose zame zatura kuko Yesu ari Uhoraho.
Kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Ni Imana ihoraho, ntabwo ari Imana ipfa, ni Imana ihoraho.
Yesu ni Mungu, siye Mungu anayekufa, ni Mungu mzima.
Amen.
Amen.
Ijambo ry'Imana rirabandanya rivuga
Neno linaendelea kusema
kugira ngo zize zature yuko Yesu ari Uhoraho, ngo biheshe Imana icubahiro.
ili uweze kukiri kwamba Yesu ni Bwana na kumpa utukufu.
Imana Data wa twese icubahiro,
Ni Mungu Baba wa sote anayestahili heshima, kumsifu,
kuyishimira, gufukama tukicisha bugufi imbere yayo.
tukinyenyekea mbele zake.
Iyo Mana ihoraho, iyo Mana yama iri kumwe natwe, iyo Mana twama dusenga ibihe byose tugiye kuryama, iyo Mana twama dusenga iyo dufashe ingendo, ikama idukingiye aho tuja hose, ariyo Mana izoducira urubanza mu byo byose twakoze.
Huyo Mungu, huyo Mungu ambaye anakuwa pamoja na sisi, huyo Mungu tunayebaki tukimuomba siku zote, huyo Mungu tunayemuomba tunapokuwa safarini, huyo anayetukingia mahali pote, na ni huyo Mungu ambaye atatuhukumu katika yote ambayo tumeyatenda.
Yumva warakoze byiza, izomenya uko igucira.
Kama umetenda mema, atajua mahali pa kukuweka.
Nomba wakoze ibibi, izomenya uko gucira.
Kama umetenda mabaya, atajua mahali pa kukuweka.
Twame tuyihesha icubahiro.
Basi tubaki tukimpa utukufu.
Kuri 12 haravuga: nuko rero abo nkunda, nk'uko mwamye muganduka, abe ariko mushitsa agakiza kanyu.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, sio wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo.
Mutinya muhinda agashitsi, yamara siyo ndiho gusa, ariko n'ubu n'ahatariyo nimurushirize.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Ukwizera kwanyu,
Utimizeni wokovu wenu,
ukwizera kwanyu.
wokovu wenu.
Kwizera kwanyu.
Wokovu wenu.
Kila muntu ari ngaha arazi ukwizera kwiwe,
Kila mtu aliye mahali hapa anajua wokovu wake, anajua jinsi anajipeleka, anajua jinsi amejipeleka.
arazi uko yigenza, arazi uko yitwara. Ibyo byose dukora tumenye ko Imana ibibona.
Yale yote tunayoyatenda tujue Mungu anayaona.
Ibyo byose dukora dushyira mu mitima yacu tumenye ko Imana ibibona.
Yale yote yaliyo ndani ya mioyo yetu tujue Mungu anayaona.
Nacyo gituma dukwiriye kuraba ubugingo bwacu,
Ndio sababu tunahitajika kuchunguza maisha yetu,
turaba uko twigenza mu gakiza kacu,
kuchunguza wokovu yetu,
kugira ngo umunsi urizera ntituzocigwe urubanza rubi.
ili siku moja tusiweze kuhukumiwa.
Reka twongere dusome
Tunaenda kusoma tena,
Luka
tunaenda kwenye kitabu cha Luka
1 ku murongo wa 50.
kwenye sura yake ya kwanza na mstari wa 50. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amen.
Amen. Nabo nyene ndasoma mu Kirundi. Imbabazi zayo ziri kubayubaha, ku buzukuru. Imbabazi zabo
Rehema zake
ziri kubuzukuruza n'ubuzukuruza babo.
hudumu vizazi hata vizazi.
Imbabazi z'Imana ziri ku bantu bose,
Rehema za Mungu ni kwa watu wote,
ziri ku binjana byose,
ziko kwa watu wote,
ziri ku buzukuruza bacu.
ziko hata kwa wajukuu wetu.
Bisobanura yuko
Hiyo inasema kwamba
kuva uyu munsi aho turi,
kuanzia siku ambapo tupo, za Mungu rehema ziko siku zote.
imbabazi z'Imana ziri ibihe byose. Iyo usaba imbabazi Imana, iyo ufukamye ukayisaba,
Ukiomba rehema kwa Mungu na ukinyenyekea ukiomba rehema,
ukayibwira ngo jewe nakoze iki n'iki,
ukimwambia Mungu mimi nimetenda haya, Mungu nisamehe,
Mana mbabarira, imbabazi zayo zama ziri ibihe byose.
rehema zake zinakuwa siku zote.
Nacyo gituma ijambo ry'Imana ryama rivuga ko iyo umuntu akoze ibyaha,
Ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba mtu akitenda dhambi,
nka twebwe ababyeyi b'abana bacu tugakora ibintu biteranye isoni,
hata na sisi wazazi wa watoto tunafanya mambo ya aibu.
hari igihe bigenda bikandukira abana bacu,
Kuna wakati yanaambukiza hata kwa watoto wetu,
hama bikagenda no ku bana babyaye abana b'abana bacu,
na yanaendelea hata kwa wajukuluza,
mpaka n'abuzukuruza nk'uko bivuze.
yanaendelea mpaka kwa wajukuluza.
None ibyo byose bihezwa n'iki?
Sasa hayo yote yatamalizwa na nini?
Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze ngaha, imbabazi zama ziri ibihe byose.
Kama vile neno la Mungu linasema, rehema za Mungu zinabaki siku zote, kuanzia kwa sisi wazazi hadi kwa watoto wetu.
Nuguhera kuri twebwe ibinjana byacu, twama dusenga twubaha Imana,
Tukibaki tunaomba na kumheshimu Mungu,
tutagira mu ngeso mbi Imana yanka,
tukienda kinyume na zile tabia ambazo Mungu anakataa,
twama turaba ubugingo bwacu uko bumeze,
tukibaki tunachunguza maisha yetu,
tudasuzugurana,
tunabaki tunazarauliana, tunaheshimiana.
twubahana. Ibyo ni byo Imana igomba.
Hayo ndio
Kudasuzugurana, twubaha, ibyo ni byo Imana igomba.
bila kutoa dharau kwa mwingine na kuheshimiana, ndio Mungu anataka.
Twame tugira mu kuri nk'uko ijambo ry'Imana rivuze, twame turi hafi yayo, twame tugira mu byo Imana igomba.
Tubaki tukisema kweli kama vile neno la Mungu linasema. Tubaki karibu na Mungu, tukibaki kwenye mapenzi ya Mungu.
Na twebwe abavyeyi dufise mu ruhara
Na sisi wazazi tunakuwa vile vile na pare yetu kwa watoto.
mu bana bacu. Jewe ndibuka
Ninakumbuka
nari nkiri umusore, ndi umwana muto, sinari bwabaye n'umusore.
bado ningali mdogo,
Twari abana dushika, abana b'abahungu dushika kuri abana batandatu.
tulikuwa wavulana kama sita.
Sinzi ko notanga ikigereranyo kuri nde ngaha.
Sijui ninaweza fananisha kwa mtoto gani hapa.
Mbona ndabona nta n'umwe ari ngaha,
Naona hakuna hata mtoto mmoja ninaweza kutoa mfano.
ariko twaba aba Berena.
Tulikuwa kama vile kimo cha wale watoto wa Bernard
Berena muramuzi wa Nkongoro.
Wangongo.
Ico gihe turava ngaho muhira
Kwa wakati huo tukatoka nyumbani,
tugenda ku mugenzi twatemberana.
tukaenda kwa rafiki ambaye tulikuwa tukishirikiana.
Aho nyene aho twagiye, abo bantu barakanya urwagwa, yani inzoga.
Na mahali hapo tulikuwa tunaenda watu walikuwa wanakunywa pombe.
Banywa inzoga, hama turajaho hari abantu benshi,
Na baadaye tukafika hapo tukakuta kuna watu wengi,
abamama bariho bamwe banywa inzoga, bari baje kunywa inzoga,
na wamama walikuwepo, wale ambao walikuwa wakitumia pombe,
abapapa bariho, ndetse abo bose bakuze bariho bariko baranywa inzoga.
na wababa walikuwepo, wale wote ambao walikuwa watu wazima wakinywa pombe walikuwepo.
Hama twebwe abana tugenda inyuma y'inzu,
Na sisi watoto tukaenda nyuma ya nyumba,
aho niho batarika iyo nzoga, niho bayipfundika kugira ngo ishe.
na ni hapo walikuwa wanaweka ile pombe ili iweze kupata chachu vizuri.
Hama tugenda dusanga hari basize ibitere ngaho,
Basi tukaenda tukakuta wanaweka vile vyombo pale.
umwana umwe arajako arabinwa.
Kijana mmoja akafikia na akaanza kunywa,
Hama nanje ndasubira,
na mimi nikarudi,
hama ariko je sinanyoye nyinshi.
lakini sikunywa mingi.
Hariho umugenzi dukundanye
Lakini kuna yule rafiki ambaye tulikuwa tunapendana sana, yeye kabisa akaikunywa kabisa.
asha arayibugunyira gose. Hama abo bandi nyene twari tugiye gutemberera,
Sasa na wale wengine ambao tulikuwa tunaenda tembelea
bo bari bamaze kumenyera kubinwa,
walikuwa tayari wamezoea hiyo,
kandi twebwe abavyeyi bacu bari abapentekoste,
na sisi wengine wazazi wetu walikuwa wa Pentekote, hawakuwa na kunywa pombe.
ntibanywa inzoga. Hama muri abo bana nyene twari kumwe,
Sasa kati ya hao watoto tulikuwa pamoja,
uyo mugenzi aca araboregwa,
huyo mmoja alikunywa mingi akalewa, akalewa sana.
umwe araboregwa araboregwa rwose, aca agenda afata uwundi umugore yaborewe,
Basi huyo kijana akaenda akamchukua mama mwingine ambaye alikuwa amelewa, wakaanza kucheza, wakaanza kucheza kabisa.
batangura gutamba ngaho, baratamba baratamba. Ni ibintu by'isoni cyane.
Yalikuwa mambo ya aibu.
Nacyo gituma mvuga twame turaba ibyo tugiramwo,
Ndio sababu ninasema tubaki tunachunguza yale ambayo tunayapitia ndani.
ivyo byose dukoramo bidutwara ahantu habi.
Yale yote ambayo tunapitia yanatupeleka mahali pabaya.
Simvuga ngo ni byose byose, ibyo byose bibi tugiramo
Sisemi yote, lakini kuna yale ambayo yanatupeleka mahali pabaya.
bidutwara ahantu habi.
Kuna yale yanatupeleka mahali pabaya.
Hama wa musore wa muhungu atanguye gutamba nawe
Na baadaye yule kijana alipoanza kucheza na yule mama,
yari yaborewe, araboregwa rwose kabisa, ari yege yege yege.
na walikuwa wakilewa sana kabisa,
Niho rero ababyeyi bacu batubonye,
ndipo sasa wazazi walituona.
batubonye baraduhamagara, baduhamagaye turagenda, baratubaza: "Mwanyoye iki?
Walipotuona wakatuita, na baadaye tukaenda, wakatuswali, mmekunywa nini?
Ninde yababwiye gutamba n'ujya mukecuru?"
Nani aliwatuma kwenda kucheza na yule mama?
Haza akana kamwe ngo banyoye ibitere by'inzoga.
Sa mtoto mmoja akasema walikunywa pombe.
Mvuze umwana none haratwiciye,
Tukasema basi huyu mtoto anatuuisha.
tugira dukubitwe rero inkoni tutasha zidutabura inkuba.
Basi tukapigwa hizo fimbo,
Mbo niho rero bace badufata,
wakatuchukua
badushira hejuru, amaguru hejuru ku gihome.
wakatutia miguu juu ya kibambazi.
Hariho umutama umudiyakoni,
Palikuwepo na baba mmoja shemasi,
umugore wanje aramuzi, yitwa Deni,
mke wangu anamfahamu huyu, ameitwa Deni, tayari amefariki.
yaramaze kwitaba Imana. Uyo mutama yaraduhana bikwiye by'ukuri,
Huyu alitupiga kabisa ile yetu, alitupiga sana,
yaradukubise, aradukubita, aradukubita kugeza n'amanyo tuticara.
akatupiga mpaka pale kwenye hatukuweza hata kukaa.
Kuva uyo munsi ntitwasubiye gukora iryo kosa.
Toka siku hiyo hatukurudi kufanya tena ya kosa.
Rero nka twebwe abavyeyi rero twame tuhana abana bacu,
Na sisi wazazi vile vile tubaki tukihukumu ama kulipiza watoto wetu,
kuko abo bana bazotugarukira, bazotubwira mama ntiyagize, ntiyadukureze.
maana hao watoto siku moja wanaweza wakatugeukia wakasema ni wazazi walisababisha tufanye hivi.
Twame tubwira mu ngeso nziza nk'abavyeyi,
Kwa hiyo tubaki kwenye tabia nzuri kama wazazi,
kandi tuzigisha n'uruvyaro rwacu
na vile vile tukizifundisha hata kwa watoto wetu,
kugira ibyo bihano ntizobashikire mu nza urunjana n'urunjana rw'imyaka izoza.
kwa sababu hiyo hukumu ama malipizi yasiwafikie vizazi kwa vizazi.
Iyo dukunze abana tubabuze n'ibyo bagiramwo bibi.
Wakati tunakomalisha watoto na tuwakataze yale mabaya wasiende ndani.
Kukangamira umwana si ukumwanka,
Kukaripia mtoto sio kumkataa,
ariko tubikoresha ubwenge
lakini tuyatumie katika maarifa,
kugira ngo ntitugende ngo dukore ukutari ko, hama leta nayo iduhashura inkoni.
ili tusiende tukaribu baadaye serikali nayo itupatie Ghadhabu,
Kuko ni benshi bakwa abana bivanye nuko.
kwa maana ni wengi wazazi nao wanapewa ghadhabu kwa ajili hayo.
Naco gituma dukwiriye mu kugendera mu kuri
Ndio sababu tunahitajika kwenda katika kweli,
ibinjana n'ibinjana n'ibinjana, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga.
vizazi kwa vizazi, kama vile neno la Mungu linatoka kusema.
Imana iraduharira.
Mungu anakuwa anatusamehe.
Natwe abasokuruza bacu abo bitavye Imana,
Na sisi mababu zetu tayari wamefariki,
nomba bakora ibibi byose, ntihabura mu bana bacu na canke twebwe tugera kubitora.
hata kama wametenda mabaya, na sisi yanaweza kutufikia na watoto wetu.
Naco gituma dukwiriye kuba maso mu miryango yacu.
Ndio sababu tunahitajika kuwa macho katika familia zetu.
Nkasaba n'imiryango nayo kumvikana.
Vile vile inahitajika familia kuelewana.
Ijambo ry'Imana twaye twumva uyu munsi,
Neno la Mungu ambalo tunabaki tukisikia,
ijambo ry'Imana twaye tuvuga uyu munsi,
lile ambalo tunasema siku ya leo,
ijambo ry'Imana twaje kwakira uyu munsi,
neno la Mungu ambalo tunakuja kupokea leo
ritangurira hajya mu nzu yawe.
linaanzia ndani ya nyumba yako.
Hajya niho ubanza gukorera ibikorwa by'Imana.
Ni pale ndipo unaanzia kufanya kazi ya Mungu.
Ibyo ndababwira ni ukuri.
Hayo nawaambia ni kweli.
Utakemuye ikibazo cyo mu rugo rwawe kwanza,
Usipotengeneza shida ya nyumbani kwako
mubanze murangize ibyanyu mu rugo.
na uimalize ndani ya nyumba yako,
Nta jambo ry'Imana uzokwigera ukora ngo bigende uku neza.
hata neno la Mungu utaweza kulifanya vizuri.
Uzorivuga ngaho ushike muhira bibi ibindi bintu.
Utalisema hapa, lakini kufika nyumbani yanakuwa mambo mengine.
Naco gituma abamama no basaba,
Ndio sababu ninasiwa mama,
mwe nimwe maso y'urugo.
iweni macho katika nyumba zenu.
Iyo munebwe rwose n'abana birabakurikira.
Nyinyi mkiwa wadhaifu na watoto yatawafikia,
Iyo mucishize bugufi ku bana, abana nabo bafata uko nyene.
na mkiwa wanyenyekevu na watoto watafata hivyo.
Tube maso ku bana rero,
Iweni macho kwa watoto, tuwe macho kwa nyumba zetu.
tube maso ku rugo rwacu. Nubone natwe duhagaraye ngaho imbere zanyu.
Usione na sisi tunasimama hapa mbele zenu
Iyo tudatunganije ingo zacu neza,
kama tutengenezi nyumba zetu vizuri.
ndazi hari igihe bigora,
Najua kuna wakati mwingine inakuwa shida,
ariko naho bigora tugasaba n'ikigongwe tukagera mu bikorwa by'Imana.
na hata kama kunakuwa shida lazima tuombane misamaha na mambo yanakuwa vizuri.
Ariko hajya mu rugo nyene,
Ndani ya familia pale ndani
arizo ngo ziraha mu ishengero ryose, arizo ngo ziri mu iri shengero, familia ziko kwenye kanisa.
kuna familia ambazo ziko ndani ya kanisa ile.
Ingo arizo ariyo muryango niwo ugira ishengero, sibyo?
Ni hizo familia ndizo zinafanya kanisa.
None nomba zigira ishengero, nuko tubanza kubaka urushengero mu ngo zacu,
Sasa kama ni familia ndizo zinafanya kanisa, ni lazima kwanza zianze kutengeneza nyumbani kwao,
gukemura ingo zacu.
kutengeneza nyumba zetu.
Ndazi hariho abamama bakaze gose
Ninajua kuna wamama wakali,
n'abapapa bakaze,
kuna wababa vile vile wakali,
ariko umumama arinze akara nushira nuca.
lakini mama akiwa mkali sana ni hatari.
Ni ngombwa yoba yiyoroheje gatoyi hako yokara gusumbya umutamu,
Ni vizuri mama ajaribu kabisa hata kushuka kidogo kuliko mume wake,
kuko ari inzaba mubi byose birononekara,
maana katika hayo yanaweza yakaharibika yote.
kuko ni wajejwe urugo mu nzu.
Maana ni mama ndiye anabeba nyumba.
Ijambo ry'Imana riravuga
Neno la Mungu
abamama iyo bicishije bugufi
linasema wamama wakiwa wanyenyekevu
niho n'ibikorwa by'Imana ku mugabo wiwe bigenda neza.
ndipo na huduma ya Mungu inaenda vizuri kwa waume zao.
Sinzi ko muri Petro niyo avuga ngo mwigenze neza, mwige mukore neza, mugende mugenzura abavyeyi abagore banyu neza kugira ngo ibikorwa by'Imana bigende neza.
Nafikiria ni kwenye kitabu cha Petro kinasema hivyo, muende vizuri na wake zenu ile kazi ya Mungu iwe vizuri.
Kuko utagiye neza
Sipoenda vizuri,
ibikorwa byose birononekara.
huduma zote zinakufa.
Arinze aba mubi, aba mubi muri byose,
Haribika,
biba bibi byose.
yanaharibika kabisa zaidi.
Naco gituma n'abavyeyi b'abapapa
Ndio sababu hata wababa wanahitajika nao kuwa hivyo, Wajipatie vile vile utaratibu.
nabo nyene nuko nabo nyene bagira ukwitonda. Hari igihe ubona ibintu bigiye kure,
Kuna wakati unaweza na mambo yanakuwa mbali zaidi na unabaki kimya, unayaacha
ukabanza ukihorera ukabireka kugira ngo ntibikwege intambara zihanitse.
ili siweze kuleta fujo nyingi ndani ya familia.
Ibyo ndabibabwira je byarashitse mu ngo nyinshi nabona
Hayo niko nayasema yalifika ndani ya familia nyingi ambazo nimeziona.
baragwana bakiruka, ugasanga bako bariruka mu muryango nyene mu nzu yanjye ngo pu, bakinjirayo.
Wanapigana wakikimbizana, hata na wamoja wanaingia hata kwenye nyumba yangu.
Ugiye nabi uhagarare ku muryango wumva umutwe gusa.
Na ukikuwa huko vibaya kwenye mlango utashtuka unapigwa kichwa, wanaingia ndani ya nyumba.
Ubwo buzima si ubuzima bw'abakristo,
Na hiyo maisha sio maisha ya Wakristo.
ubwo buzima ni ubuzima buruhije.
Hiyo ni maisha ya kuchosha.
Nacyo gituma usanga imiryango abantu bagwaragwara imitwe, bagwaragwara ingwara zitandukanye,
Ndiyo sababu unakuta ndani ya familia watu wanauma hata vichwa, kwa maana hakuna amani.
kuko nta mahoro afise, kuko kandi ari abakristo.
Na tena ni Wakristo.
Twige kuba abakristo b'ukuri,
Tufanane Wakristo wa kweli.
twige kuba abakristo b'ukuri.
Tufanane Wakristo wa kweli.
Ibi bikorwa byose duhaye dukora n'ibipfa gusa.
Hii huduma zote tuko tunafanya zisije zikafa bure.
Dukuze ibikorwa by'Imana duhaye dukora
Tufanye huduma ya Mungu iweze kukua
bivanye no gutanga nako.
kulingana na jinsi tunavyojitoa.
Ivyo ni ibikorwa vy'Imana tuba turiko turakora.
Na hiyo itakuwa ni kazi ya Mungu tuko nafanya.
Tube ishengero ry'ukuri, ishengero rifise urukundo, ishengero ritari ryo kwidodomba.
Tuwe kanisa la kweli, kanisa ambalo lina upendo, kanisa ambalo halina kujidoga.
Ukwidodomba nako ni kubi gose.
Kujidoga ama malalamiko ni vibaya.
Hama reka ngeze ijambo ry'Imana ngaha,
Acha nimalizie hapa.
abaryumvise Imana ibahezagire.
Waliolisikia Mungu awabariki.
Urakoze Mwami, urakoze Papa, urakoze Kibirenge kizima. Uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana iharira, uri Imana yo yugaye ntiyugurura. Aka kanya turi imbere zawe Yesu Kristo, dukwereka ubugingo bwacu, dukwereka uko twitwara, dukwereka Mwami mu bikorwa vyawe, kugira ngo Mwami dukomeze muri byo. Ijambo ryawe Mwami riravuga atuharira ibinjana n'ibinjana. Mwami ushobora byose, aka kanya turi ngaha tugire basha, duhindure ubugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Mwami uhoraho, hindura imiryango yacu ireke kujyanajyana, ariko yubaka urugo neza, kugira Mpwemu Yera wawe w'Imana adukorere muri twe. Shishikara kubana natwe ibihe byose, udukomeza mu ijambo ryawe, ugendana natwe Mwami mu bikorwa byawe. Urakoze kuri kumwe natwe, urakoze ku ijambo ryawe Mwami wampaye kugira ngo ngaburire ishengero, ababyumvise bose ubahezagire. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo nilisema Yesu ni mwema.
Mu ntango navuze Yesu ni mwiza.
Toka tulipoanza tuko tunahubiriwa tu
Kuva dutangura tuko turahabwa ubutumwa,
maneno ya kututoa mahali na kutupeleka mahali.
amajambo yo kudukura akadushira ahandi.
Mgeni wetu amesema tuwe macho,
Umushitsi wacu yatubwiye ngo
na akasema tutakapofungua macho yetu
aravuga ati nitwugurura amaso yacu
tutaona yale yote ambayo yako yanatendeka.
tuzobona ibyo byose biriko birakoreka,
Tutajua kutenganisha mazuri na mabaya.
tuzomenya gutandukanya ikibi n'iciza.
Na mhubiri wa pili naye anakuja kusema wokovu yetu inajulikana kulingana na matendo yetu.
Umuvugabutumwa wa kabiri navuze agakiza kacu kamenyekanira mu bikorwa byacu.
Amen, amen.
Amen.
Na ameenda mbali zaidi
Yagiye kure gatonya,
na hata kagusia neno moja ambalo ndilo kifungo cha sisi wote,
aca arashika ku ijambo ryugaye byose kuri twese,
ndiyo familia zetu.
ingo zacu, imiryango yacu.
Amen, amen.
Amen.
Akasema kwamba kama tuko kanisani,
Aravuga ati nimba turi ishengero,
ni sisi familia ndio tunaunda kanisa.
ni ya miryango igaruka igakora ishengero.
Na ikiwa familia zetu mambo hayaendeki,
Nimba mu miryango yacu ibintu bitagenda neza, mbega ishengero ry'Imana rishobora gute kugenda Neza.
itakuwaje kanisa la Mungu lipate kuendelea vizuri? Amen, amen.
Amen.
Kila mtu sasa ajiswali, je, familia yangu iko namna gani?
Umwe wese yibaze, mbega umuryango wanje umeze gute?
Inaenda vizuri?
Mbega famille yanje igenda neza?
Ama mimi baba ndo naenda vibaya ndani ya familia?
Nimba jewe umugabo ari jewe ngenda nabi muri familia, nimba jewe umugore ari jewe ngenda nabi mu muryango, nimba ari abana bitwara nabi.
Ama mimi mama ndo naenda vibaya? Ama sisi watoto ndo tunaenda vibaya? Kila mtu ajiswali sasa.
Umwe wese yibaze rero, fata umuryango wawe, ushire umuryango wawe imbere yawe, ushire umuryango wawe ku munzani, hanyuma wibaze ati mbega umuryango wanje urakwiye?
Chukua familia yako, uiweke mbele yako, uiweke kwenye mzani, ujiulize sasa, familia yangu inafaa? Amen, amen.
Amen.
Ninajua ni ngumu.
Ndazi ko bigoye.
Tukikwambia ukuje hapa tupige hatua, tuombe rehema,
Tuvuze ati fata intambwe ushike ngaha dusabe imbabazi,
walio wengi tutajificha ficha na tutataka kuonesha kama familia zetu ziko bien,
benshi baca binyegeza. Tuca tugomba kwerekana ko imiryango yacu itunganye, ariko naho twonyegeza abana b'abantu, ntitwonyegeza umwami umukuru w'ingabo.
lakini pamoja na kuficha wanadamu, hatuwezi kumficha Bwana wa majeshi. Amen, amen.
Amen.
Ila kuna neno nzuri ambalo ametusindikiza nalo.
Hari ijambo yaherejeko,
Anasema rehema za Mungu
yavuze ngo imbabazi z'Imana ziri kuri twebwe iminsi yose, amasaha yose.
ziko kwetu siku zote, ziko kwetu saa zote. Ikiwa moyo wako unaweza kujuta na kujua kwamba mambo hayaendi vizuri nyumbani kwako,
Nimba umutima wawe wo kwicuza, ukamenya ati ibintu ntibigenda neza mu rugo,
hata nyumbani unaweza kapiga magoti
no mu rugo wopfukama bwira Imana ati mbabarira.
umwambie Bwana nisamehe. Amen, amen.
Amen.
Na kama unajisikia unaweza kupiga hatua mahali hapa,
Nimba uvuga ati reka ntere intambwe mu ishengero ngaha imbere, kaze abakozi b'Imana bagusengere.
karibu watumishi wa Mungu wakuombee. Amen, amen.
Amen.
Ameongea neno nzuri kabisa.
Yatubwiye ijambo ryiza cyane.
Eti walio wengi tunalisikia neno linaingia kwenye sikio na linatoka kwenye sikio.
Abantu benshi turumva ijambo rikinjira mu matwi ariko rigasohoka mu kundi gutwi.
Ndivyo alivyo maisha ya Wakristo wengi, ndivyo alivyo maisha ya watumishi wengi wa Mungu.
Niko ariko abantu benshi bameze, niko abakozi benshi bameze.
Na wengine watumishi tunajisimama eko, tunasema mimi ni mtumishi, niko sawa.
Hanyuma abandi bakozi tukihagararako ati je ndi umukozi, ndi meze neza,
Lakini ukiingia nyumbani kwake,
ariko ugiye mu rugo rwiwe,
cha kukupa uende ukae tu, yamkini siku moja tu, siku moja, hapana siku mbili, siku moja utajua kama mambo yako salama ama yako salama.
wewe ugende wicare gusa umunsi umwe, umunsi umwe, apana iminsi ibiri, umunsi umwe. Uhagumye umunsi umwe urashobora kumenya ati uru rugo rumeze neza canke ntirumeze neza.
Na hiyo ni huruma sana
Ati n'umubabaro
kwa Mungu. Hakutakuwa sema nilikuwa mtumishi.
imbere y'Imana nturovuga ngo jewe nari umukozi.
Sisi sote tutaadhibiwa mamoja.
Twese tuzohanwa co kimwe.
Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo umeona likuendeka vizuri,
Nimba hari ico wabonye kitagenze neza,
bado Mungu yuko hapa, anahitaji aachilie rehema zake juu yako.
Imana iri hano iracakeneye, Imana iracakeneye kuguharira.
Basi naona sisi sote tuko salama,
Ndabona twese bimeze neza.
lakini najua Mungu ni mwaminifu kwa neno lake,
Ndazi Imana ni umwizigirwa ku ijambo ryayo,
na neno la Mungu alikuyage bure.
kandi ijambo ry'Imana ntirora rizira ubusa.
Unajua mtu anapoambiliwa leo utahubiri,
Iyo umuntu abwiwe ati uno munsi uraza kuvuga ubutumwa,
moyo unaanzaka kutangatanga, nitahubiri nini?
umutima utangura kuja hirya no hino, mbega nzovuga iki?
Unaanza kutangatanga, lakini itafika nafasi Roho wa Mungu atamsimamisha, atamwambia sema hii,
Umutima ukaja hirya no hino, ariko haragera umwanya mpwemu w'Imana muhagarika, akamuha ijambo ati uravugira ijambo, kandi nihaza kuvuga,
na ni hapo atakuja kusema. Na ikiwa atazungumza hayo, Mungu anakuwa yuko na kusudi.
niyavuga ayo majambo, Imana iba ifise intego.
Basi sitakawia, yatosha.
Sinteba, birahagije.
Tusimame ili tuweze kumaliza na tuombe mhubiri wetu wa siku ya leo
Duhaguruke turangize. Umuvugabutumwa wacu uno munsi
atupatie baraka za mwisho.
adusabire imigisha ya nyuma.
Dusenge. Uri Imana nziza, uri Imana ihambaye, uri Imana ikomeye, uri Imana yaremye isi n'ijuru. Twongeye gukenguruka dushima ku burinzi Mwami watugiriye k'uyu munsi. Igihe twashika ngaha Mwami, twasabye uturinde, Mwami urabikora ndetse duhesheje amahoro.
Mwami, ishengero ryawe ryose turishize imbere y'amaboko yawe, wongere urihezagire Yesu. Mwami, aho baja hose mu miryango yabo yose ubane nabo Mwami, ubiyereke Yesu Kristo. Mwami ushobora byose, turagusabye rero inzira zose bacamo Mwami uzihezagire, ugendane nabo aho baca hose, abamarayika bawe bagenewe abakikuje. Mwami ushobora byose, ubaha inzira nziza nk'uko wabazanye, ariko ubasubiza mu mihira yabo bashika amahoro. Hezagira rero ishengero, abo bose baza gusigara ngaha usigarane nabo Mwami, abasigara mu bikorwa byawe Yesu Mwami ubahezagire, ubakoreshe nk'uko ugomba. Wowe ukoze Yesu Kristo, bana natwe iminsi yose, kugira ngo Mwami iminsi yose dusigaje Mwami tuzoheze neza, tuzogira iherezo ryiza, ari ryo Mwami rizotunezera ndetse nawe rikunezera. Urakoze Mwami muri byose, tubisabye tubyizeye, ni mu izina rya Yesu Kristo waturemye, amen.
Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende nasi sote sasa na hata milele.
Mtakatifu
Amen.
amen.
Amen.